Yes, hello. About my people, my subscribers, my YouTube channels, my fans, my everything, for you can see on my channel account YouTube. Ebana, leo nimekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumzia vitu vitatu. Vitu vitatu. Si ndio? Vitu vyangu vitatu. Vitu vitatu. Kabla kwanza na hivi vitu vitatu vyangu, cha kwanza nitaonyesha view ya ndani ya Lake Victoria. Halafu tuweze kwenda na hivi vitu vitatu nataka niwaambie. Leo sitaki nilete story ambazo ni za kuyumbisha yumbisha mambo. Yes, umeona kwanza Lake Victoria? Hilo ni ziwa letu lote hilo la Mwanza, Tanzania. Okay, leo nataka nizungumzie vitu vitatu ambazo nimeweza kuweza kuambia. Bana, cha kwanza kwenye nchi yetu tunampongeza rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Okay, rais wetu. Na kwenye msimu ambao tunaelekea ni msimu, tunaelekea kwenye msimu ambao unakuwa msimu wa uchaguzi mkuu. Utachagua aidha mbunge unayempenda au aidha rais unayemhitaji, kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, au kwa kiongozi yoyote yule ambao utakaye kuona atakaye kufanyia kazi. Yes, kiongozi wowote yule ambao utakayeona atakufanyia kazi kwenye, kama ni kwenye mkoa wako, kama ni kwenye kata yako, au kama ni eneo lako unaoweza kuishi, basi unaweza kumchagua mtu ambao utakaye kuwa unamhitaji au kufanyia kazi yako. Yeah. Yes. Bana, kwa upande wangu mimi nimejipanga, lakini sijui kwa upande wa vijana wenzangu, sijui mtakuwa mmejipangaje na hili swala. Maana kama jinsi tulivyoweza kuambia for the last time video ambayo niliposti, kabla ya kuposti mara mwisho, kuna video moja niliposti. Ile video ilikuwa inazungumzia baadhi za fursa ambazo za tenda serikali imeweza kutoa kwa aidha vijana, kwa walemavu, kwa wale wasiojiweza na kwa wengineo watu tofauti tofauti. Hii ni kutokana na fursa ambazo serikali iliweza kutoa. Kuna gawanyiko la percent walitoa 10%, 15 mpaka 20%. Sasa kwenye zile asilimia ni miongoni mwa vitu ambazo serikali ilipanga hiyo tenda kuja kuwapa vijana, kwa wale vijana ambao hawana ajira. Tunajua vijana wengi hawana ajira na wengi wako manyumbani tu, wamekaa wametulia pasipo kuweza kufanya kazi. Sasa kwa kijana kitu kama hicho, kaa nyumbani pasipo kuweza kufanya kazi ni jambo ambalo sio jambo zuri hata kidogo. Sijui kama mnanipata kwa hilo swala ambalo nimeweza kulizungumzia kuhusu hivyo vitu ambazo vimeweza kutolewa na hizo nafasi. Okay. Cha kwanza, kama wewe ni kijana, unajijua kabisa wewe ni kijana. Unajua kabisa wewe ni kijana wa Tanzania na Tanzania inakuhitaji kwa nguvu yako ulionayo uweze kuchapa kazi. Chini ya umri wa miaka 30 kushuka hadi 20 hadi 10 ni miongoni mwa vijana ambao wanahitajika na taifa letu kama hili. Sasa jamani, mimi nisiwe na maneno mengi sana kuweza kuongea, ila nahisi kwa wakati mwingine nitajitahidi kuweza kutafuta video ambazo itakao kuwa ni nzuri kabisa na kitu kipi ambacho kitakachokuwa kinaongelea kabisa kuhusu vijana wetu wa nchi yetu na wa taifa yetu ya nchi ya Tanzania. Lengo letu sisi ni kuweza kuhamasisha vijana wenzetu wasiweze kukata tamaa. Unasikia bana? Wasiweze kukata tamaa, wao wakae tu wakijua kwamba ni muda wowote na saa yoyote basi nafasi inaweza ikamwibukia kijana yoyote wa Tanzania mahali popote ulipo, ukaweza kupata nafasi nzuri. Basi tukaendelea kuchapa kazi na Chama cha Mapinduzi ama chama ambao ni tawala chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Si ndio bana? Okay, sasa kabla ya kuweza kufanya yote, naomba basi jamani uweze kuni subscribe kwenye account yangu channel YouTube. Hapo chini utatafuta neno ambalo utaona neno ambalo limeandikwa subscribe, pembeni utaona neno ambalo limeandikwa like na comment, na uweze kushare iweze kuwafikia wenzako wengine, muweze kuniambia kwa hii mweze kujifunza kitu kipi na mnatarajia kwa wakati mwingine kuweza kupata kitu kipi, maana vitu ni vingi zaidi na mambo ni mengi, ila muda ni mchache. Tunataka tujitahidi tutoe vitu ambazo ni yes, tunataka tujitahidi tuweze kutoa vitu ambazo ni vizuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuhamasisha vijana wetu wajue kwamba nguvu ipo na kazi ipo, ni muda wote tu Basi tunaweza tukaitwa mzigoni kwa ajili ya kwenda kulimtumikia taifa letu la Tanzania muda wowote, basi mambo yakawa safi. Hello, my name is Frank Baharia kwenye account kama nilivyowaambia. Usisahau kuweza kutoa maelekezo ambayo nimeweza kukuambia, ili mradi tuendelee kuwa sambamba, tupate video ambazo ni nzuri zaidi na mambo mengine yawe safi zaidi. Goodbye, nitawatafuta kwa wakati mwingine kwa video nyingine.